E bwana, vipi mtazamaji wa Lokoma TV, sauti hii ni ya Isike Freddy the Eli Capitano, na leo hii nazungumza kwa sauti ya chini kidogo kwa sababu taifa la wapenda michezo Tanzania, bendera inapepea nusu mlingoti. Vina muda basi. Siku ya Jumamosi pale katika nchi ya Guinea Conakry, mnyama Lunyasi Simba alipapatuliwa goli 1-0, na baada ya hapo masaa machache kabla ya masaa 24 katika nchi ya Tunisia, katika mji mkuu wa Tunis, mwakilishi mwingine wa Tanzania Da Young Africans waite Yanga walipasuka goli 2 kwa buyu, goli 2-0. Kwa nini nisiseme bendera nusu mlingoti, bendera ya wapenda michezo nchini Tanzania? Naamini vipigo hivi viwili vya klabu zetu zinazotuwakilisha katika mashindano ya vilabu barani Afrika, nikianza na klabu ya Simba kule klabu bingwa barani Afrika, lakini pia klabu ya Yanga kule shirikisho barani Afrika, maumivu yake yamefika mpaka ikulu ya mji mkuu wa Dodoma kwa Mama Samia Suluhu. Tambo zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya Instagram. Mashabiki wa klabu ya Yanga walianza kuwazodoa mashabiki wa klabu ya Simba kabla kiama chao hakijafika, na wao mashabiki wa klabu ya Simba walirejesha vile vile tambo na kebehi na vibonzo vingi kuwazodoa mashabiki wa klabu ya Yanga. Lengo langu sio kuwasifia ama kuwakosoa namna ambavyo wanatambiana, lakini kinachouma ni kuwa taifa limepoteza michezo miwili ugenini. Baada ya hapo, haraka haraka vilabu vyote viwili vimeanza harakati za kufanya kuelekea mchezo wa marejeano. Mchezo wa pili wa klabu ya Simba itakuwa dhidi ya Raja Casablanca kutoka nchini Morocco, huku mchezo wa pili wa klabu ya Yanga ukiwa dhidi ya TP Mazembe kutoka DR Congo. Haraka haraka klabu ya Simba wametoka na kauli mbiu yao ya kuelekea mchezo huo, ambako kuna picha kubwa zinatembea kwenye mitandao ya Instagram, kuanzia kwenye mtandao wa klabu ya Simba ukiwa na picha kubwa ya Moses Phiri akiwa katika mavazi ya kijeshi kabisa, tena wale wanajeshi wa kikosi maalum, ikiwa na kauli nasema moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Na kwenda mbali, klabu ya Simba, afisa habari wake kupitia mtandao wa Instagram, namzungumza Ahmed Ally, amekuja na mambo mengi mazuri ikiwemo kuposti ama kubandika video fupi ikionyesha namna ambavyo hamasa inatakiwa kufanywa mapema kuelekea mchezo huo. Ameweka video ambayo ilitumika msimu uliopita wa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, ikiwa na wimbo mzuri ambao mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba wakiimba kwa furaha kubwa. Inasema kila mtu apambane na hali yake. Ni kawimbo fulani hivi ambacho kanaashiria kwamba watu wako tayari kwa vita. Lakini hii Ahmed Ally ameenda mbali sana kwamba mchezo wa dhidi ya Raja Casablanca kila mtu apambane kimpango wake. Yanga wafe na la kwao na wao Simba wamejipanga kufa na la kwao. Hiyo unaweza kushuhudia namna ambavyo klabu ya Simba wako tayari. Lakini kitu kizuri ni kwamba klabu ya Raja Casablanca kutoka nchini Morocco ni kama kimuemue ama hofu ama wanasema ile kihofu kikubwa kikubwa kimewatanda. Tayari kupitia mtandao wa Instagram wa klabu hiyo wameanza kuuliza kile kilichopostiwa na klabu ya Simba, Ahmed Ally na wana Simba wengine dunia nzima. Wameandika "Hello friends of Simba Tanzania, how my Swahili", wakihitaji kupewa tafasiri kwa lugha ya Kiingereza. Hii ina maana gani walioandika Simba hapa? Moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Klabu ya Raja Casablanca nchini Morocco tayari wana hofu, wanataka kujua hii picha ina ujumbe gani. Raja Casablanca wanaomba tafasiri ya kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ni ishara kwamba tayari joto la mchezo wa tarehe 18 siku ya Jumamosi, Simba dhidi ya Raja Casablanca tayari umefika Morocco. Hivyo Morocco ni klabu kubwa, lakini tayari unajua ugumu wa kucheza mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hasa kucheza na klabu ya Simba, hasa kucheza katika hatua hii waliopo klabu ya Simba. Lakini Simba pia wanalo lingine la kujipanga. Tunajua shirikisho la mpira barani Afrika wamekataa ama wamepinga ombi la klabu ya Simba la kutaka mchezo wa Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca uchezwe saa 10 jioni.
Shirikisho la mpira barani Afrika CAF wanaogopa Waarabu watakuja kuanikwa na jua kali, alafu kitakachotokea itakuwa ni aibu. Lakini Simba wamesema hata saa 1 usiku slogan ni ile ile tu, Raja Casablanca watavuta pumzi ya moto katika dimba la Benjamin Mkapa. Hawa ni Simba. Kimuemue kimefika Morocco. Raja Casablanca moja ikai mbili haisimami. Simba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania na wapenda michezo, dua yetu Lokoma TV kwa klabu ya Simba kwa siku ya Jumamosi ni ushindi pekee. Kila munu ali na kwao, kila mtu ashinde kwao. Hii ni ya Simba. Raja Casablanca, pumzi ya moto inawasubiri Dar es Salaam. Mimi ni Isike Fredi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.